Binafsi niwapongeze Watanzania wote, lakini niwashukuru pia Watanzania wote kwa maombi yao, lakini vile vile niseme tu kwamba medali ya Simbu sasa iwe kichocheo cha Watanzania wote kuja kuwekeza kwenye riadha na hasa kwenye programu ya watoto na vijana. Na sasa moja ya mipango yetu ni kuanza kuwekeza kwenye programu ya vijana na programu ya watoto ili baadaye kuwe na vijana ambao watakuja kumrithi Alphonce Simbu, lakini vile vile kumrithi kama kina Gabriel Geay. Na ni waombe wa Tanzania kwamba sasa tuje tuwekeze kwenye riadha. Riadha ndio mchezo pekee ambao unakuja unaleta heshima kwa taifa letu. Mmeona wakati tunaondoka tulisema kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano haya, tunaenda kuweka historia kwa sababu tumejiandaa vizuri. Sio lazima tuwe na timu kubwa. Nilisema mtu mmoja kwenye riadha ni timu ya taifa na mmeona matokeo yaliyotokea. Kwa hiyo twendeni leo tukawekeza. Hata mtu mmoja ukiwekeza kwa mtu mmoja, kesho anakuja kuitangaza taifa. Kwa hiyo hii ni medali pekee kwa taifa letu. Hatujawahi kuwa na medali ya dhahabu katika mashindano ya riadha ya dunia. Na ukilinganisha kama ni kwenye mpira wa miguu, hii ndio kombe la dunia. Sasa Tanzania leo kwenye riadha tunajiita sisi ni Argentina, sisi ni Brazil. Sasa ukiangalia kwenye standing tables za Afrika tuko nafasi ya 3 rank kutoka kwa wanachama 206 wa shirikisho la riadha duniani. Kwa hiyo ni heshima kubwa, lakini zaidi ya watu bilioni 2 wamefuatilia michezo ile, wamejua leo Tanzania iko wapi. Kwa hiyo kupitia riadha sasa pia tumetangaza nchi yetu, watu wamejua Tanzania, lakini tutapata pia watalii wengi kupitia mchezo wetu wa riadha. Kwa hiyo sasa tuje kwenye riadha, tuwekeze kwenye mchezo wetu wa riadha.